Nyingi zipo bodaboda kuweza kufunguliwa katika sehemu ya paki, bodaboda zisipokuwa na mambo mengi ambayo hususani bima za afya. Pia tunaomba taasisi za serikali zisogee kwetu karibu kwa ajili ya mashirikiano hayo, bodaboda nao waweze kupata bima za afya. Sababu familia za bodaboda sasa hivi ukiangalia majumbani ni watu maskini, kwa hiyo wanapata ajali msaada unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo taasisi za serikali zikisogea karibu itakuwa ni nafuu kwetu sisi bodaboda. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ombi letu ni hilo, tunaomba hilo
Asante sana na kazi njema.
Sisi tunashughulika zaidi na kupanga mipango kwa ajili ya watoto, lakini na ikitokea watoto wamepata changamoto, tunapitia katika kuwasaidia ili zile changamoto zisiwaathiri katika maisha yao ya kila siku, ili waweze kufikia malengo yao. Kwenye kwanza kabisa tunakuwa na baraza la watoto. Hili baraza la watoto linaanzia ngazi ya mitaa na vijiji. Hao unaowaona hapa ni viongozi wa baraza la watoto la mkoa. Huyu ni mwenyekiti na huyu ni katibu. Na kunakuwa na mikutano yao wanafanya. Kwa hiyo kule ndio wanaweza kufanya uchaguzi. Lakini kule wanatokea kwenye dawati la ulinzi na usalama mashuleni. Kwa hiyo hawa pia ni wajumbe wa madawati ya ulinzi na usalama. Kule shuleni watoto huwa wana walimu ambao wanahusika kwenye malezi, ambao wao ndio wanahusika na masuala ya ulinzi. Kwa hiyo kama mtoto ana changamoto ambayo inatokea nyumbani, anaweza kuiripoti shuleni au inatokea njiani. Na pia kuna masanduku ya maoni ya watoto. Kama mtoto anashindwa kujieleza, basi anaweza kueleza kile kitu kinachomkuta kwenye na kuweka kwenye sanduku. Alafu sasa hawa viongozi pamoja na walimu wa malezi ndio huwa baada ya muda wanafungua yale masanduku na kusoma maoni ya watoto. Lakini pia tuna walinda watoto na masuala ya mtandao, na tuna miongozo. Na mwongozo huu ni kwa ajili ya mtoto, lakini kuna mwongozo huu ni kwa ajili ya mzazi. Lakini pia tunakubaliana na malezi yenye mwitikio. Na haya malezi yenye mwitikio yanatakiwa yatolewe mtoto anapokuwa shuleni, anapokuwa nyumbani na anapokuwa kwenye sehemu ya ibada. Na ndio maana kuna miongozo hii. Huu ni mwongozo wa malezi kwa dini ya Kikristo na huu ni mwongozo wa malezi kwa dini ya Kiislamu. Lakini pia tunashauri kwenye masuala ya lishe, na especially kwenye swala la unyonyeshaji wa mtoto kipindi anapozaliwa na miezi 6 sequence bila kumpa kitu chochote. Na hii yote ni katika kuimarisha afya yake na kumuondoa katika magonjwa yale yanayoweza kutatiza afya yake. Na hii unayoiona hapa ndio ile programu tunayoenda kuitekeleza, ambayo programu hii sasa inaenda kugusa yale maeneo matano ambayo ni lishe, afya, ujifunzaji wa awali, ulinzi na usalama na malezi yenye mwitikio. Kwa hiyo sisi ni kuwakusanya watu pamoja na kuwaonyesha hivyo vitu, hayo maeneo matano, ili yale yote yakifanyishwa kwa ufanisi yanaweza kumuokoa mtoto kutoka kwenye changamoto na akakuwa makuzi yanayofaa na akaweza kufikia yale malengo anayoyataka. Karibu sana.
Asante sana. Hivi hizi miongozo mlizoandaa zimefika kwenye wilaya zenu? Tukienda saizi Pangani tutakuta hii miongozo, Kilindi tukienda tutakuta.
Hii miongozo hii tayari kasoro hii ndio tutaigawa leo.
Kwa hiyo kumbe hizi tayari watoto nazo.
Hizi tayari zishaanza kutumika.
Nzuri sana, kwa sababu sasa hivi hatuwezi kukwepa kuwa kwenye karne ya utandawazi. Kwa hiyo nimefurahi kuona kwamba tuna namna sasa ya kutumia mitandao ili iweze kutusaidia kwenye malezi. Uwezekano wa kuwanyima simu, kuwanyima wasiangalie TV na kompyuta ni ngumu sana kwa sasa, lakini kuandaa miongozo ni muhimu sana. Hongereni sana,
Asante kuona.
hongereni kwa kazi. Naona wote ni madaktari au mnatibu mashine hii ya binadamu.
Asante, hongera na wewe.
Ndio.
Kwa majina anaitwa Rehema Kilungi, ni afisa lishe kutoka Tanga Jiji. Nimeambatana na wenzangu hapa huduma kwa huduma binafsi ambayo ni Siha Polyclinic, ambayo tunashirikiana katika huduma za afya katika halmashauri ya Tanga Jiji. Lakini lengo kubwa la kuwa hapa kutoa huduma mbalimbali za afya na kuboresha lishe ya watu wetu pamoja na watoto. Na tunajua programu hii inajumuisha watoto kuanzia miezi 0 mpaka miaka 8. Kwa hiyo katika event hii tunajua na wakubwa pia mpo, kwa hiyo tunatoa huduma ya kupima BMI, uwiano wa uzito na urefu, ili kujua kwa watu wazima uwiano wa uzito wao na urefu wao, ili kukategorize hali zao za lishe, yupi katika hali duni, yupi katika hali nzuri ya lishe, ili basi kuweza kuboresha na kutoa ushauri. Lakini vile vile kama unavyotuona hapa tuna MUAC tape. Hizi MUAC tape za aina tofauti tofauti, lakini zenyewe pia zinapima hali ya lishe kwa Hao walengo wetu watoto. Pamoja na hayo, namkaribisha na daktari mwenzangu hapa ili aweze kuelezea huduma anazozitoa katika kuboresha afya na lishe ya watu wetu katika Tanga Jiji.
Asante sana. Kwa majina naitwa Mwanahamisi Ibrahim, ni daktari kwenye ofisi ya Siha Polyclinic Limited. Sisi tuna huduma tofauti tofauti kwa ajili ya watoto kutoka mwaka 0 mpaka miaka 8. Tuna huduma ya moyo kwa watoto ambao wana shida ya moyo, pamoja pia tuna huduma za usikivu kwa watoto ambao wana shida ya usikivu. Pia tuna madaktari tofauti tofauti kwa ajili ya kuona watoto, lakini pia tunategemea kuanzisha kituo chetu cha RCH.
Kuna watoto wengi ambao hawana usaidizi wa karibu. Tumependa kuwapa majina watoto wa mitaani. Wale wakija kwenye hospitali yenu mnakuwa na utaratibu wa kusaidia.
Kwenye hospitali yetu kuna utaratibu kwa watu ambao hawajiwezi, tunawafanyia kama charity ambao tunawapa huduma ambazo zitahitajika kwa kile kipindi ambacho.
Nashukuru sana, Mungu abariki sana kwenye kazi hii takatifu.
Usisahau kusubscribe YouTube channel za Fresh TV Online.